Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini na mjambo, mko wazima afya msijambo. Na leo penzi nataka kufanya self care day yangu. Kwa hiyo nikaamua ni film niwaonyeshe vitu gani ambavyo huwa mimi nafanya kwenye hii siku ambayo nimeichagua. Ni siku maalum mara moja kwa mwezi kufanya vitu ambavyo vinahusiana na mimi. Yaani nikisema self care maana yake unafanya vitu ambavyo vinahusiana na wewe, sio kusafisha, sio kudeki nyumba, sio kufua, hapana. Ni vitu ambavyo vinahusiana na wewe, mwili wako kuanzia juu hadi chini. Na watu wengi ukisema self care wanafikiria kwenda kwenye hoteli za expensive, kwenda kwenye spa za expensive, kwenda kwenye massage ya expensive. Hapana, muda mwingine ni vizuri utenge siku labda mara moja kwa mwezi, kama mimi nilivyofanya mara moja kwa mwezi, ukae nyumbani, uchukue hii siku ufanye vitu vyako wewe mwenyewe. Kama ni kusafisha miguu vizuri, uone miguu yako jinsi ilivyo kwa ukaribu sana. Kama ni kusafisha uso wako, kama ni kufanya scrub mwilini mwako wote, ni vizuri sana kufanya hivi vitu. Kama kuosha nywele zako. Na watu wengi huwa tuko busy sana mara nyingi sasa hivi. Kama mtu unafanya kazi, kama una watoto, kama uko unasoma, watu haupati ule muda wa kufanya vile vitu vyako ambavyo unahitaji kufanya kwenye mwili wako, unajikuta umeshajisahau. Hasa sisi wasichana huwa ni rahisi sana kujisahau saa nyingine. Kwa hiyo ni muhimu mtu kutenga siku moja, mara moja kwa mwezi au mara moja baada ya miezi miwili kufanya hivi vitu ambavyo vinahusiana na wewe. Kwa sababu mimi kitu ambacho nafikiriaga zaidi ni kwamba fikiria nje nipate ajali njiani, watu waje labda wanivue viatu, wakute miguu yangu, kucha zangu zimepakwa rangi kutangia mwaka jana, au kucha zangu hazijakatwa, au umezimia njiani wanakupeleka wanakuvua, hata kama ni manesi of course kibinadamu, wanakuta nguo sehemu zako za asili haziko vizuri, si unajua. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua self care, kufanya vile vitu ambavyo ni vya kujijali wewe mwenyewe, sawa? Kwa hiyo mimi nitakuja kuonyesha vitu vyangu ambavyo huwa nafanya kwenye hii siku ambayo nimechagua ni mara moja kwa mwezi. Na huwa naanza na kuosha nywele zangu mara nyingi. Na hapa kwenye nywele zangu nimeweka pre-poo, nimeweka mafuta ya moto ambayo inafanya kwamba ukija kuosha nywele zako na shampoo, nywele zako zinabaki na unyevunyevu wako na inasaidia kuondoa mba pia kichwani. Kwa hiyo naanza na pre-poo yangu na nikiwa na subiriaga pre-poo yangu imalizike kuna nyili kama dakika 30 kutengenezeka kichwani, huwa naandaga deep conditioner yangu, naandaa scrub yangu ya mwilini, naandaa na scrub yangu ya usoni. Okay, kwa hiyo ngoja nionyeshe vitu vyangu ambavyo nimetayarisha ambavyo nitakuja kufanya. Nina vitu vyangu ambavyo nitakuja kutumia, na hii mask yangu ni manjano na asali na mafuta ya rose water ndio nitakuja kuweka usoni. Na hapa ni scrub ambayo ni kahawa na mafuta ya nazi ndio nitakuja kusugua mwili mzima. Na mara moja kwa mwezi au baada ya wiki mbili huwa najitahidi kufanya scrub kama ya kahawa na mafuta ya nazi kusinga mwili wangu, kwa sababu inafanya kama ngozi yako inakuwa laini na nyororo. Na nimetumia tu kahawa yoyote ile unaweza kutumia na mafuta ya nazi yoyote yale unaweza kutumia. Na hapa nina deep conditioner yangu ambayo nitakuja kuweka kwenye nywele zangu. Na sitawaambia kuna nini na nini kwa sababu ni vitu vipi ambavyo navijaribu, vilikuwa vizuri nitakuja kuonyesha kwenye video nyingine. Kwa hiyo hivi ndio vitu vyangu, na tutaanza na kwanza kunawa miguu. Okay, ndio tutaanza nacho kwanza.
So naanza kusafisha miguu yangu. Napenda kutumia jiwe kuosha miguu yangu, hasa huko chini ya miguu kuangua magamba yote ndio napenda kutumia. Na hilo beseni ni la kupuliza, la kuweka upepo. Saa nyingine najiulizaga vitu navinunua saa ngapi na ni kwa nini yani. Yaani sasa ndo najijaribu hata sijui, sielewi kwa nini nilinunua.
Kama mnavyoona nimeshamaliza kusafisha miguu yangu, nimeisafisha vizuri, nikaisugua na ile jiwe niliyoonyesha, nikakata kucha zangu vizuri, nikasafisha vizuri, nikachukua haka hapa kajitu nikakwangua mle pembeni mwa kucha kuna vitu vyeupe, si unajua, nikavikwangua vikatoka. Kwa hiyo sasa hivi naenda kuoga na naenda kuosha nywele zangu, na ile pre-poo yangu imefanya nywele zangu zikalainika. Kwa hiyo naenda kuosha nywele zangu vizuri. Nikimaliza nitarudi niwaonyeshe jinsi gani ninavyoweka ile na nili deep conditioner yangu na ile scrub yangu ya kahawa na mafuta ya nazi nitaiwekea, nitajiscrub mwili mzima nikiwa bafuni naoga. Kwa hiyo tutaonana baadaye nikishamaliza kutoka kuoga. Mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kuoga na mwili wangu umefanya scrub, umekuwa laini na nyororo, na nasubiri nikauke kidogo afu nipake mafuta. Ukisubiri muda mrefu kupaka mwili wako mafuta, mafuta hata ingia kupa ule ulaini ambao unatakiwa. Kwa hiyo pale pale unapomaliza kuoga, paka mafuta hapo hapo, ndio mafuta yatakaa, yatakupa unyevunyevu ule, okay? Na ile scrub yangu ya kahawa imebaki, nitaiweka kwenye fridge, nitafunga, niweke kwenye fridge nije nitumie labda kuscrub mikono au hata usoni pia. Na mimi huwa sioshagi uso wangu nikiwa naoga, kwa sababu nikiwa naoga maji yanakuwa ni ya moto zaidi. Kwa hiyo upashi kuosha uso wako na maji ya moto, hasa sisi wenye ngozi kavu, okay? Kwa hiyo nachukua ile sabuni yangu ya aloe vera niliyonunuaga Tanzania, ndio nakuja kuosha uso wangu.
So nishamaliza kuosha uso wangu, umekuwa hivyo. Nachukua ile maski yangu ya manjano na maji ya rose water na asali naweka usoni hivyo. Na hivi karibuni ngozi yangu imekuwa haipo sawa. Nilipuuzia kidogo kufanya scrub, kufanya masking. Nikatumia vitu ambavyo sivyo mara nyingi usoni mwangu. Uso wangu ulikuwa umeshaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida ya zamani. Nikasema hapana, Bariki. Na nimetumia hii sabuni kabla sianza kufanya mask. Hii sabuni niliyoonyesha aloe vera ya kutoka Tanzania ile, nishaiongelea. Imenisaidia kweli. Ni nzuri. Unaweza ukaijaribu jamani. Weka hivyo mask yangu usoni. Naweka hivi kidogo ili isidondoke kwenye taulo yangu. Maana unavyojua manjano inashika vizuri kwenye nguo, lakini inasaidia uso pia. Inasaidia ngozi kwa vizuri. So, nimeshaweka zile sehemu ambazo nahitaji. Nilikuwa sana nahitaji humu kwenye mashavu na hapa juu na hapa chini kwenye kidevu. Nikimaliza na yenyewe imebaki nimetengeneza nyingi, na yenyewe nitaitunza kwenye friji ili niweze kuitumia tena kwenye uso wangu. So, tukiwa tunasubiri maski yetu ifanye kazi, nachukua ile deep conditioner yangu niliyotengeneza ya kuweka kwenye nywele, naweka kwenye nywele zangu. Yeah. So, nimeshaanza kuweka deep conditioner yangu kichwani na nywele zangu zimekuwa hivi. Kwa nachukua mfuko wangu, naweka kichwani kama hivyo. Nachukua taulo yangu, naweka pia nafunga ili ile joto liendelee kukaa kwenye nywele. So nitaenda kusubiri kama dakika 30 au 40 nije nisuuze deep conditioner yangu ya na usoni nadhani baada ya kama dakika 5 nitasuuza nitoe, kwa sababu manjano haipaswi kukaa sana usoni. Ikikaa sana usoni inaweza ikaganda usoni kabaki huko manjano. Kwa hiyo ngoja nisubiri kama dakika 5 afu nitaosha hii manjano usoni. Sawa, afu subiri hizi kama dakika 45 afu tuoshe nywele zetu.
So nakuja kutengeneza mafuta yangu ya sheabutter ambayo napenda kupaka kila sehemu ya mwili wangu. Na haya mafuta nishafanya video jinsi gani ya kuyatengeneza, unaweza kuyachanganya unavyotaka wewe. Video ipo tayari kwenye YouTube channel yangu, nitaweka hapo chini muweze kuangalia. Na ni sheabutter nimeweka glycerin na mafuta ya parachichi ndio nimechanganya. Unaweza kuchanganya vyovyote vile unavyotaka. Mimi napenda sana kupaka sheabutter, ni nzuri kwa ngozi.
Wapenzi, kama mnavyoona nimesha sokota nywele zangu, nilienda nikasuza hii deep conditioner na nikatoa maski yangu usoni, nikapaka mafuta yangu ya sheabutter. Na nywele zangu nimemaliza, nikaweka leave-in conditioner, alafu nikazisokota hivi mabutu makubwa. Yeah. Kwa hiyo nikimaliza hivyo basi naenda kutengeneza chai yangu. Huwa natengeneza kama chai ya mint hivi, mint hizi inakupa ile feeling kama vile kwenye spa hivi. Okay, ngoja niwaonyeshe hiyo mint yangu ninavyoitengeneza. Huwa nimeweka mint yangu kwenye hii glass na napenda kunywa kwenye glass kwa sababu glass inafanya kwamba inaonekana vizuri mimi ninavyoona. Na mint yangu ndio hii hapo kama mnavyoona, na mimi napenda kunywa mint mara nyingi, na sio tu hii siku ambayo nakuwa nafanya hivi. Mara nyingi wakati wa jioni napenda kunywa majani ya minti na maji ya moto kwa sababu inasaidia kutoa harufu mbaya mdomoni, inasaidia kama umevimbiwa tumboni, na pia inanukia vizuri, inafanya mtu una relax, yani unapata ile feelings ya kurelax, hauna stress wala nini. Kwa hiyo nachukua maji ya moto naweka kwenye majani yangu ya minti, na yanauzwa dukani kawaida kwenye supermarket, kama unaishi sehemu ambapo kuna supermarket au sehemu ambapo kuna mboga za majani. Kwa hiyo si unaona jinsi inavyoonekana jamani. Nzuri. Okay, na baadaye itakuja kubadilika rangi iwe kijani minti kisha shuka maji vizuri, maji ya moto. Kwa hiyo ngoja ni minti yangu nikiwa nasikiliza nyimbo zangu za dini.
So napenda kusikiza nyimbo za dini, zinafanya mtu unajisikia vizuri hata kama ulikuwa unajisikia vibaya. Na saa nyingine ni vizuri kurelax, kuachana na kelele za dunia. Relax, chukua muda wako wa kufikiria maisha yako. Ndio napenda kufanya hivyo.
So wapenzi, ndo self care day yangu inavyoishia hapo, na naomba uniambie wewe ni vitu gani unapenda kufanya, kama kuna siku umeitenga kwako binafsi kufanya vitu vyako ambavyo unavipenda. Na hapa nitaendelea kusikiliza nyimbo zangu za dini na nitaendelea kusikiliza watu wengine ambao wanawapa wengine mioyo, na sitaangalia angalia simu sana, nitajaribu kurelax, kufanya vitu vyangu vingine hivyo tu, na baadaye nitalala. Kwa hiyo siku napenda Huwa naifanya kama hivi, naitoa mara moja kwa mwezi, nachukua tu muda wangu kufikiria vitu nilivyovifanya hadi sasa hivi na vitu ambavyo sijafanya hadi sasa hivi, ni vitu gani ambavyo napaswa kuongeza kwenye maisha yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba mniambie hapo chini kama umeipenda hii video na uniambie wewe unapenda kufanya vitu gani pia. Naomba uniambie wimbo wako wa dini unapenda kusikiliza ni upi kwa sasa pia. Kwa hiyo wapenzi, usisahau kusubscribe na kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaheri.